Niliwaambia kwamba mimi nilikuwa na maono kwamba siku moja nitanunua train. Kwa nini nitanunua train? Kwa sababu kule kwenye mji wangu, mji wa Mwanakondoo, treni ya kwenda Mwanza inapita mjini pale. Nikanasema mimi nitanunua train. Jambo hilo kwa watu kusema utanunua train wakati Tanzania au Afrika Mashariki au Afrika hakuna mtu mwenye treni yake, utaonekana kituko. Nakwambia hivi, mambo ya Mungu yanaweza kufanya uonekane kituko mbele za watu, lakini wewe amini mpaka mwisho. Wiki iliyopita nilifanikiwa, fedha ya kununua treni imepatikana cash. Unanielewa? Wiki iliyopita fedha ya kununua train, unafahamu train imepatikana cash. Kwa hiyo siku chache zijazo tutakuwa na uzinduzi wa train hapa, inazinduliwa. Sasa wewe utasema imekuwaje? Lakini kwa sababu mimi ninayasema yaliyo moyoni mwangu, kila unachokiona ninakifanya sikifanyi siku hiyo, isipokuwa kimo ndani yangu, ninakitoa ili kitoke ndani. Kimo ndani ni kama mama mjamzito, mtoto humuoni, mtoto huwezi kumwongelesha, mtoto huwezi kumsikia mpaka anapozaliwa. Hata na mimi na wewe, kuna kitu kiko ndani yao kimepandwa na Bwana, hakionekani lakini kipo. Huwezi kukigusa lakini kipo. Huwezi kukisikia lakini kipo. Kila unachokiona duniani kilikuwa ndani ya mtu kikatoka. Mpaka vitu vyote vitoke ndani yako ndio baadaye ufe. Usife na vitu.